Kumlea, sasa akachukua mtoto akatupa.
Na aliyekuwa katibu mkuu wa muungano wa walimu nchini KNUT, Wilson Sossion ameachishwa kazi hiyo kwa muda na nafasi yake kuchukuliwa na naibu wake Hesbon Otieno. Kauli hiyo imethibitishwa na barua kutoka kwa msajili wa vyama vya wafanyikazi E.N. Gishera kupitia barua ambayo ilielekezwa kwa Sossion mwenyewe. Hii ni baada ya baadhi ya maafisa kutoka muungano huo Alhamisi kumtaka ang'atuliwe, huku hii leo wakiapa kufanya kazi na serikali pamoja na kuunga mkono mtaala mpya wa elimu.
The person that is going to be the spokesperson of this great union is none other than Hesbon Agola Otieno, and is recognized by the Registrar of Societies. The documents are here. So let nobody mix issues that it is so and so, it is the other one. No, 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 no. The spokesperson from yesterday is Hesbon Agola Otieno. And as we have said, we are making a very passionate appeal to our brothers outside there, to our members. Stay calm. We want to promise we shall deliver. We are not at war with anybody.